Pasina shaka popote pale lipo ni kualike tujumuike kwa pamoja kuangazia mchakato mzima wa kumng'oa Rigathi Gachagua na kuchaguliwa naibu rais mpya Kithure Kindiki, lakini pia mahakama kupinga na kutoa muda kwanza wa uteuzi huo. Pasina shaka kwenye laini ya simu nimeungana na wanahabari lakini pia wachambuzi wa masuala ya siasa za ndani na nje ya Tanzania. Ninaye Dennis Samora kutoka jijini Mwanza, lakini pia ninaye NLS Mwinami naye kutoka jijini Mwanza. Kwa pamoja nimependa kuwakaribisha sana kwenye mjadala huu.
Asante sana Jerome.
Asante sana.
Asante sana. Kwanza kabisa ningeanza kwako NLS Mwinami, mchakato wa kumwondoa Rigathi Gachagua umeuonaje?
Mchakato wa kumwondoa Rigathi Gachagua nimeuona ni mchakato ambao umefanyika kwa haraka zaidi. Japokuwa ni mchakato pia ambao naweza nikasema ndio unaruhusiwa kufanyika na ni ambao ni wa halali, lakini mchakato ambao umeenda kwa haraka zaidi. Lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasema Gachagua amekosa haki yake ya kuweza kujieleza kwa sababu yeye alipata matatizo ya kifua na akapelekwa hospitalini, lakini hiyo adhabu ya kuondolewa ilimkuta huko huko aliko. Hivyo naweza nikauzungumzia kama ni mchakato ambao umekwenda haraka haraka sana, licha ya kwamba wakili wake aliomba kusitishwa kwa siku 4 ili aweze Gachagua kuja kujitetea baadaye baada ya kuumwa, lakini bado mambo yalikwenda haraka haraka.
Asante sana. Dennis Samora, we mchakato umeuonaje?
Kwa kiasi kikubwa tunatazama mara baada ya kurejea kutokea nchini Marekani katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Rais wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto alionekana akijiweka kando na siasa za naibu rais kwa muda wote huo, kitu ambacho watu walianza kuona kinazua tafrani, kwa nini hahusiki na hichi ambacho kinamkuta naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini inakuja kutilia msumari na kuwekewa muhuri mara baada ya siku ya jana na Rais Samoei Ruto kutuma jina la Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais mpya atakayemrithi Rigathi Gachagua, kitendo ambacho kinaonesha kuwa huenda alikuwa nyuma ya shinikizo la kutaka kumng'oa naibu rais Rigathi Gachagua, hali ambayo inazidi kuwapa maswali watu wengi, wachambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia wananchi wa taifa la Kenya ambao wengi wamekuwa wakisema basi huenda chokochoko hizi ambazo zilikuwa zinaendelea, msukumo mwingine ulikuwa unatoka kwa kiongozi mkuu wa serikali ambaye ni Rais Daktari William Samoei Ruto.
Naam, kwa upande wako sasa unalitizama vipi swala hili kwamba ni kweli mchakato huu kwenda haraka kiasi hicho baada ya kutimuliwa tu asubuhi tunaona uteuzi na mara muda mchache bunge linatangaza kwamba limempitisha Kithure Kindiki. Ni kweli kwa namna hii tunaweza tukasema rais alikuwa nyuma na jambo hili?
Of course ni swala ambalo ukilitazama kwa jicho pana zaidi utagundua kuwa rais pia alikuwepo ndani ya watu ambao wanachochea shinikizo la kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kwa sababu Profesa Kithure Kindiki ni waziri wa usalama na ni miongoni mwa watu ambao walitoa sababu ya kile kilichotajwa kama watu wanaochochea maandamano ya vijana nchini Kenya, Gen Z. Na miongoni mwa sababu ambazo ziliwasilishwa mbele ya meza ya rais ni kuwa maandamano hayo yalikuwa pia yakichochewa na watu ambao ni wa karibu na naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua, kitendo ambacho kinatajwa kuwa miongoni mwa vitu vilivyomfanya Rais William Ruto kuanza kujitenga na siasa za Rigathi Gachagua, kitu ambacho kinaonyesha kuwa ndipo ambapo sababu kubwa ya wao kutokuwa na uelewano ulianza kutokea mpaka kuondolewa kwa Rigathi Gachagua katika kundi la WhatsApp la wafanyakazi wa Ikulu na kushindwa kupata taarifa kuhusiana na mwenendo wa kazi ndani ya taasisi hiyo kubwa nchini. Lakini kitendo cha kuondolewa kinatajwa kuwa ni cha haraka zaidi kwa sababu mchakato wa kikatiba kwa kiasi kikubwa ukitazama namna ambavyo ulikuwa ukienda, Gachagua alikuwa ni kama kitendo cha kumkimbiza mwizi kwa sababu ukimkimbiza mwizi huwezi ukampa nafasi ya kujitetea. Wewe ni kumkimbiza, yeye ni kutakiwa kukimbia. Atakapodondoka na kushikiliwa, ndo basi shughuli yake inakuwa imeishia hapo. Ndio maana hoja 11 mara baada ya kupitishwa katika bunge la kitaifa, Tuliona wabunge walipiga kura na kupitisha hoja hizo 11. Kitendo kilichokuwa kinasubiriwa ni bunge la Seneti, ambapo siku ya jana karibu kura 236 ziliangukia kupitisha kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, huku hoja 5 ambazo ndizo zilikubaliwa na wabunge hao na wengine, na hoja zilizosalia kuonekana kuwa hazikuwa hoja za msingi, zikatoa uhalali wa kuondolewa kwa Rigathi Gachagua kabla ya mahakama kutoa uamuzi wa kusitishwa kwa mchakato huo.
Na asante sana NLS Mwinami, nije kwa upande wako. Pasi na shaka hoja zilizokuwa zinamkabili ni takriban hoja 11 kama tunavyofahamu, lakini 5 tu ndizo ambazo zimepata kumwondoa. Tunaweza tukasema ni sawa kwamba kati ya hoja 11 5 zimemwondoa na 6 ndizo ambazo zimekataliwa, na hizi 5 bado zinaelezwa si hoja makini zaidi. Ni sawa kwa Gachagua kwa hoja hizo ambazo zimemwondoa?
Naweza nikasema inaweza kuwa ni sawa kwa sababu kutokana na uzito wa hoja zenyewe ambazo zimewasilishwa na kutokana na uzito wa jambo. Unajua, ukiwa kinyume ama ukiwa hauendani na mrengo wa rais wako ambaye umetoka naye mwanzoni mpaka hapo ulipofikia, inakuwa ni kitu kidogo ambacho kinakuwa hakileti maana nzuri sana. Kwa hivyo hoja 5 zina uwezekano kabisa wa kuweza kumuondoa mtu katika nafasi yake aliyokuwepo nayo, na sio 5 tu, inaweza ikawa ingekuwa ni 2 ama ngapi, ikawa uwezekano huo pia ukawezekana.
Okay. Na sasa mchakato tunaona umekwenda haraka, naibu rais mpya ameteuliwa, lakini mahakama imekuja kupinga swala hilo. Tutarajie kwamba Gachagua atakwenda kujieleza na mambo kurudi kama ilivyo kawaida na kuendelea na kazi yake.
Kwa hiyo sasa hapo inabidi tukae tutazame, kwa sababu kama atafika kweli mahakamani na hoja itasikilizwa vizuri, akajielezea na hoja zake zikawa zina mashiko, basi uwezekano wa kurudi upo, unawezekana. Lakini kama hoja zake zitakuwa hazina mashiko, basi atakuwa hawezi tena kurudi hapo. Lakini akipata nafasi ya kurudi, maana yake atakuwa amejisafisha kwenye yale mambo ambayo yamekuwa yametajwa, hayo mambo matano ambayo yanamkabili.
Asante sana. Ni rejee kwa Dennis Samora. Uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais unaashiria nini hasa kuhusu mabadiliko ya siasa na uongozi ndani ya serikali ya William Ruto?
Kwanza kabisa tukitazama mchakato wa kumpata naibu wa rais wa sasa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ni miongoni mwa wanasiasa ambao ndio waliotakiwa kukaa katika nafasi ya Rigathi Gachagua. Ukitazama mchakato wa siasa uliokuwepo kipindi cha uchaguzi mpaka inafikia hatua ya kuchukuliwa kwa naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua, ni kama ulikuwa ni mpango wa ng'ambo, lakini aliyekuwa anatakiwa na kupigiwa upatu kwa kiasi kikubwa ni Profesa Kithure Kindiki. Lakini hii inakuja kutuonyesha kuwa dhahiri shairi kuwa katiba ya taifa la Kenya kwa namna moja imekuwa ni nyepesi sana kuweza kuguswa, niseme hivyo. Yani muda wowote vile inaweza ikabadilishwa katiba ya Kenya. Ni kurejeshe nyuma kidogo, kipindi taifa la Kenya linapata uhuru mwaka 1962 kama sikosei, aliyekuwa rais wa wakati huo Uhuru Jomo Kenyatta, makamu wake wa rais alikuwa ni Jaramogi Raila Oginga Odinga, ambaye ni baba mzazi wa kiongozi wa sasa wa upinzani Raila Odinga. Walitofautiana na Jomo Kenyatta, kitendo ambacho kilimfanya Jaramogi Raila Odinga Oginga kuondoshwa katika nafasi yake na hususan nafasi ya kuwa waziri mkuu. Ndipo ambapo mchakato wa kuondolewa kwa nafasi ya waziri mkuu ulipotokea. Nafasi ya waziri mkuu ilikuwepo, lakini kitendo cha kutofautiana kati ya Jomo Kenyatta na Raila Jaramogi Oginga Odinga kukafanya nafasi hiyo kuondolewa na yeye pia kukosa nafasi ya kuingia Ikulu. Lakini katika madaraka yaliyopita kati ya Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake ambaye ni rais wa sasa Daktari William Samoei Ruto walitofautiana, kitendo ambacho Uhuru Kenyatta mara ya kwanza alikuwa akilelewa na chama cha KANU. Baada ya kuonekana anaweza kakosa sifa katika chama hicho cha kuongoza serikali, akaamua kuanzisha chama chake cha Jubilee, kitendo ambacho akakutana na William Ruto na kuunda serikali na kuanza kufanya kazi. Mwishoni wakaanza kutofautiana wao kwa wao, kitendo kilichofanya naibu wa rais wa wakati huo ambaye kwa sasa ndiye rais na yeye kuondoka katika chama cha Jubilee na kuanzisha chama chake.
Hali iliyompa uhalali wa kuingia mamlakani kuwa rais wa taifa hilo, ambapo na yeye amemchagua Rigathi Gachagua kuwa naibu wa rais wake, na inatokea chokochoko ya yeye kutengana na naibu wa rais wake, kitu ambacho kinaweza kikazaa naibu wa rais kuja kuwa miongoni mwa wapinzani wakubwa katika siasa za Kenya katika chaguzi zijazo. Kwa sababu
Kwa mtazamo huo tu, Dennis Samora, pasina shaka tumeona Kenya imekuwa na migogoro mingi kati ya rais na naibu wake pasina shaka kwa kipindi kirefu. Hata kabla hakujawa na cheo cha naibu wa rais, awali kulikuwa na waziri nini, makamu wa rais kama ilivyo sisi nchini Tanzania pasina shaka. Sasa kwa mtazamo huu ambao umekuwa ukitokea, unaleta picha gani kwa siasa za Kenya hasa kati ya uongozi ama nyadhifa hizi mbili za juu?
Kubwa zaidi tunatazama siasa za Kenya ni kama siasa ambazo kwa namna moja au nyingine zikitikiswa kidogo ni lazima zitayumba. Wengi wamekuwa wakisema Kenya wamekuwa na mchakato wa kisiasa ambao unatoa uhuru kwa kila mmoja kuweza kushiriki, lakini ukitazama kwa namna moja au nyingine ni kwamba endapo siasa hizo zikiguswa kidogo tu, basi mtiririko wa utendaji kazi wa serikali ni lazima utapotea. Tazama kwa miaka yote miwili ambapo serikali ya Kenya imeingia mamlakani, hakuna jambo la msingi kwa kiasi kikubwa ambalo limefanyika. Dhahiri shahiri yaliyokuwa yakitokea ni migongano, migogoro, maandamano, kitendo ambacho kimenyima fursa serikali iliyo chini ya William Samoei Ruto kutekeleza majukumu ambayo ilikuwa imeahidi. Ndio maana wakati Rigathi Gachagua anahukumiwa alikuwa akizungumza kwamba ni bora wangeachana na mchakato huo, waendelee kuwatumikia Wakenya wafanye kazi. Hichi kitendo kinafanya wachukue muda mrefu kutokufanya kile ambacho waliahidi kuwafanyia Wakenya na kuanza kudili na mambo yaliyo ndani ya serikali.
Okay. Turejee kwa NLS Mwinami. Kwa mtazamo wako, uteuzi wa Kithure Kindiki unaweza kuathiri vipi siasa za eneo la Mlima Kenya pasina shaka anakotoka Gachagua, hasa ukizingatia mchakato wa kumwondoa yeye Rigathi Gachagua?
Kiukweli kwa Mlima Kenya lazima mpasuko utakuwa ni mkubwa, kwa sababu hata ukiwasikiliza baadhi ya wananchi wa Mlima Kenya wanasema kama wameweza kumuondoa Gachagua basi na Ruto aende. Kwa maana hiyo bado katika Mlima Kenya kutakuwa bado hakujakaa vizuri. Unajua upande zote za Mlima Kenya zitakuwa bado haziko vizuri, kwa sababu imeleta wananchi wengi wa Mlima Kenya wanasema sisi tulimchagua Ruto kwa sababu ya Gachagua. Kwa hiyo tulikupitisha wewe, kwa kama tuliwapitisha wote basi wote muende. Kwa Mlima Kenya hali bado itakuwa sio nzuri kivile kama ambavyo maeneo mengine wanasema ni sawa kumchagua Rigathi Gachagua.
Kwa hiyo hapa NLS unamaanisha katika uchaguzi ujao pasina shaka William Ruto atakuwa na wakati mgumu hasa kwenye eneo hilo lenye watu wengi ama wafuasi wengi kama alivyotaka na kuchaguliwa kwa kiasi hicho.
Ni kweli kabisa, na hata ukizingatia kama alivyosema Samora ni kwamba kuna mambo mengi ambayo hayajafanyika ambayo yaliahidiwa na William Ruto, kutokana pia na migogoro ambayo imekuwa ikitokea. Kwa hiyo kwa eneo la Mlima Kenya inakuwa ni vigumu sana hata kwenye uchaguzi utakaokuja kufanyika, iwapo William Ruto na yeye atashiriki, kuweza kupata kura kutoka kwa wakazi wa huko.
Sasa unasemaje kulingana na historia ya Profesa Kithure Kindiki? Je, ana uwezo wa kushughulikia changamoto za naibu rais kwa ufanisi hasa ikizingatiwa nafasi yake ya awali kuwa waziri wa mambo ya ndani?
Uwezekano wa kushughulikia masuala ya kushika nafasi hiyo upo na ana uwezo pia wa kutumikia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia ukiangalia utendaji wake na hata wasifu wake ameweza kushika nafasi mbalimbali ambazo pia zina changamoto zake. Kwa maana hiyo kuhudumu kwa nafasi ya naibu rais kwake haitokuwa ngumu, kwa sababu tangu awali yeye nadhani ndo alikuwa chaguo la kwanza. Kama unafuatilia vizuri, mwaka 2022 yeye ndo alikuwa ni chaguo la kwanza, lakini sijui ni kitu gani kilitokea hapo katikati. Yeye alikuwa ni chaguo la kwanza, na kushika hiyo nafasi sio kwamba anaweza akashindwa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Kikubwa ambacho kilitajwa katika uchaguzi uliopita pasina shaka, Kithure Kindiki alikuwa anapewa nafasi kubwa, lakini William Ruto alimchagua Rigathi Gachagua kulingana na umri, lakini pia na uzoefu wa kisiasa pasina shaka. Sasa hivi umri na uzoefu wa kisiasa kwa Kithure Kindiki umekamilika ama umetimia?
Inaweza ikawa ni sawa, lakini pia tunaangalia wakati mwingine uwezo wa mtu kufanya mambo na kuweza kushindana na mambo, kuendana na kile kitu ambacho rais mwenyewe pia anakitaka, kuendana na niseme ni ideology za watu ambao Kitu gani ambacho wanakitaka. Kwa hiyo pengine kwa sasa Kithure Kindiki yeye ameonekana kuwa ni mtu ambaye anaweza akafiti kwenye hiyo nafasi, na ndio maana rais hakuchukua muda mrefu sana kuweza kumchagua, kwa sababu pia alikuwa chaguo lake la kwanza. Kwa hiyo akaona tu siku moja baada ya Gachagua kutolewa kwenye wadhifa wake, basi akamchagua Kithure Kindiki, japokuwa hii nayo pia inaweza ikaleta sura ambayo ni ya tofauti kwa wananchi.
Dennis Samora, je, unaona kama Profesa Kindiki atapata nafasi hiyo baada ya mchakato wa mahakama kukamilika kuwa naibu rais mpya? Anaweza kuleta ushirikiano thabiti kati yake na Rais William Ruto ukilinganishwa na mtangulizi wake Rigathi Gachagua?
Kati ya nyakati ngumu ambazo Daktari Kithure Kindiki anaingia mamlakani ni kukutana na situation ambayo ipo kwa sasa katika taifa la Kenya. Anaingia kama akipata nafasi ya kuwa naibu rais, ataingia katika wadhifa huo katikati ya mzozo wa kiuchumi ambao unalikumba taifa la Kenya. Miongoni mwa mataifa ambayo yenye uchumi mkubwa ni pamoja na taifa la Kenya kwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini wakazi wa taifa hilo wamekuwa wakilia kutokana na hali duni ya maisha. Lakini pia anaingia katikati ya siasa ambazo kumetokea shinikizo la kuondolewa kwa ile iliyokuwa ikiwasilishwa bungeni mswada wa bajeti mwaka 2024 mwaka huu. Lakini pia anaingia katika siasa au anaingia katika wadhifa huo katikati ya siasa ambazo zimeonekana zikiwatoa watu nishai kati ya kiongozi mkuu wa nchi na naibu wake wa rais.
Ningependa kufahamu tu kwamba sasa hali hii, mchakato mzima, maandamano, vurugu nyingi ambazo zimetokea nchini Kenya tangu William Ruto kuingia na haya kuondolewa kwa naibu rais, yanaweka wapi nafasi ya William Ruto pamoja na huyo naibu wake rais mpya ambao watachaguliwa kwa siku zijazo katika uchaguzi? Watafua dafu kweli?
Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nikizungumza kwa muda mrefu ni uwezo wa William Samoei Ruto katika kulitawala taifa. William Samoei Ruto anaingia katika madaraka katikati ya wimbi la kutaka kujitanabaisha kuwa na yeye ni miongoni mwa wanasiasa komavu nchini Kenya, hali ambayo unaweza kusema aliingia mamlakani pasipo kupanga safu yake ya uongozi. Ndicho ambacho kinamkuta kwa wasaa huu, ambapo anatofautiana na baadhi ya viongozi wake wakubwa ambao amewateua. Siasa za Kenya zinazidi kutufundisha hususan Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa ni miongoni mwa siasa ambazo kila raia ana uwezo wa kuhoji kuhusiana na kile ambacho kinatokea katika taifa lake. Lakini kubwa zaidi, siasa za Kenya zinatufundisha kuhusu kuwepo na uimara wa katiba iliyothabiti. Unajua, katiba iliyothabiti hata kama itakuja kuguswa, basi ni mabadiliko machache sana ambayo yanaweza yakatokea. Sio kwa kile ambacho kinatokea nchini Kenya ambapo kiongozi akiamua tu kutofautiana na kiongozi wake mkubwa wa nchi, basi anafomu chama cha siasa, mwisho wa siku unamkuta katika mamlaka ya serikali. Kitu ambacho kinazidi kutuonyesha ni kuwa katiba ambayo sawa inatoa nafasi kwa raia kujihusisha na kuhoji moja kwa moja kuhusiana na mwenendo wa serikali, lakini inatuonyesha changamoto ya kuwa kumekuwa na udhaifu katika misingi thabiti ya kuongoza taifa, hususan kwa viongozi wakuu.
Hivyo unaonaje kwenye uchaguzi unaokuja?
Miongoni mwa chaguzi ngumu zaidi zitakazomkabili Daktari William Samoei Ruto ni uchaguzi ambao utafuata, kwa sababu endapo Rigathi Gachagua ataamua kujipanga kisawasawa na kusema atawania katika uchaguzi unaofuata, kwa sababu hicho ndicho ambacho kitaonekana, basi upinzani mkubwa utahamia kutoka kwa Jaramogi Raila Odinga ambaye ameachana na siasa za sasa, na utakuwa chini ya Rigathi Gachagua, kitendo ambacho kitakuwa na naweza nikasema itakuwa ni uchaguzi mgumu, kwa sababu sio watu wa Mlima Kenya tu ambao watakuwa na maswali mengi ya kumuuliza William Ruto, bali Wakenya wote kwa ujumla, kwa sababu ya hivi ambavyo vimetokea ndani ya miaka miwili tu ambayo Daktari William Samoei Ruto alikuwa mamlakani. Kubwa zaidi watakalokuwa wanahoji ni kipi ambacho watakileta au ambacho William Ruto atakileta mbele ya raia wa taifa hilo ambacho ameshindwa kukitekeleza, au ambacho kitakuwa ni kama Njia ya kusafisha moyo ya raia wa Kenya kwamba nikiwa mamlakani katika miaka 5 mlionipatia niliweza kufanya moja, mbili, tatu, ili hali wa Kenya watakuwa na sababu nyingi za kumuuliza kwa sababu hakuna alichokitekeleza kwa miaka 2.
Okay. Asante sana, tumalize nawe NLS Mwinami, unaonaje katika uchaguzi utakaofuata nafasi ya William Ruto?
Iwapo kwa sasa kama atafanya vile, kwa hiyo miaka ambayo imesalia, iwapo atafanya kama vile ambavyo aliahidi, pengine anaweza akabadilisha mtazamo mzima wa nchi yake na wananchi ambavyo wanamtazama. Lakini kwa namna hii migogoro ikiwa inaendelea kwa namna hii, basi hali itakuwa ni tete kwake.
Asante sana. Mi nipate kuwashukuru kwa nafasi hii ambayo tumepata kulizungumza hili kwa undani zaidi, lakini niseme asante sana Aden Samora, lakini pia NLS Mwinami, nyote kutoka jijini Mwanza pasina shaka. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Shukran sana.